Nimekuja kukupa jibu lako, lakini naomba usije ukaumia.
Au kusema kama unipendi, unipe, nateseka na moyo wangu, naumia na moyo wangu unanitesa.
Nimekukubalia, nakupenda.
Kweli unanipenda?
Lo, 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 yeah.
Vipi mwanangu?
Bopa, hivi unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukulia mimi sijielewe? Takataka, nyang'au, nisiye sijielewa, si ndio? Oya. Nilikutuma uende ukanitongozeshe kwa Rasna. Umeamua kujichukulia madaraka sasa.
Sikiliza Popo. Yaani kabla wewe hujaniagiza mimi nikakutongozee kwa yule demu, mimi mwenyewe nilikuwa nampenda. Tena nilikuwa nampenda mara mbili yako. Ninampenda zaidi yako. Uliponiambia tu unampenda, uliufanya moyo wangu uwe na spidi na juhudi za kuzidi kumtongoza. Na nachoshukuru Mungu nimefanikiwa. Sasa hivi Rasna ni demu wangu mimi, na nachoshukuru Mungu umeshagundua kwamba yule ni shemeji yako. Kaa naye mbali.
Umeamua kujichukulia madaraka, si ndio? Sasa ngoja.
Oh, tulia bana. Tusifikie huko mwanangu. Vipi Popo, je, inakuwaje?
Wewe sikiliza. Kama roho mbaya mimi mwenyewe ndo nina roho mbaya, tena roho mbaya zaidi. Oya, nitakuja kufanya kitu kibaya hata ulimwengu wenyewe unishangae.
Sema baridi mwanangu.
Inawezekanaje mtu akawa mnyama kiasi hichi? Yaani kwa sababu ya mwanamke anakufanya unakuwa hivi kweli? Mbona huyu mtu hana huruma kiasi hichi?
Wanadamu, hata katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, mwanamke ni kiumbe ambacho hakitabiriki. Mwanamke yeye ndiye chanzo cha sisi kuwa hivi tunavyoishi leo. Sasa hii vita bado haijaisha, ndio kwanza inaanza. Popo atakapokuja kutambua kwamba mimi nimefanya mabadiliko katika mwili wako, mimi nimeweza kumponya ndugu yako, basi dada yake atainuka na kuanzisha vita kali ya kiroho isiyoonekana kwa macho, isiyoonekana kwa macho. Jiandaeni katika hili. Unatakiwa kubaki katika asili ili ubaki salama. Kazi nimeimaliza, taweza kwenda. Hey, haripo haripo haripo, nimechoka, yaripo yaripo yaripo, na wakurumba waripo waripo waripo, na mizimu yaripo yaripo.
Oya Kitochi. Oya Kitochi. We Kwense.
Mkubwa.
Oya.
Inakuwaje mwanangu?
Oa vipi?
Kunze yupo wapi?
Takashi katoka.
Hivyo mwanangu yule mtoto unamjuaje juaje yani?
Yule ambaye tunataka tumkamate leo.
Eh.
Sasa kwanza yule mtoto sisi katika maisha yetu hafai. Yule mtoto jini katika maisha yetu. Sisi kuna siku moja tumevuta bangi, bangi zikatuchetua. Tukapita tukamwona mtoto mwanafunzi anapita, tukasema Mama Samia si yuko mbali, si ngoja tuishi naye. Ile tunaishi naye mwanangu, tunataka mwanangu tumpokonye vitu fulani hivi. Mwanangu sikatupushi. Ile kutupushi tukaanguka chini mwanangu. Kwa hiyo kumwangalia mwanangu sura ya jini sio jini mwanangu, anatoa meno hivi. Kuangalia mara kabadilika kawa nyoka hapo. Kadeki tufanye nini? Tukamwaga mafuta kibati mwanangu.
We.
Kadeki.
Yule mtoto kawanyoka.
Eh.
Kuona nyie mkaacha mwanenu iangamie, si ndio maana yake mkashindwa kunipanga mnajifahamu mnaondoka, si ndio?
Sasa wewe mwanangu si mibangi mwanangu, nani asokujua? Wewe una bangi nyingi. Yaani pale tungekwambia chochote usingeelewa. Kwa hiyo tukaona si bora tukuache lile jambo ufe nalo mwenyewe.
Yaani sikia mwanangu. Yule mtoto ndiye namkamata hivi. Mwanangu yule mtoto kabadilika kawa bata kaka. Sasa mimi nikaona mambo tunaishi nayo nikamchukua nikaenda naye mpaka mtaani. Yule nichukue kisu nimchinje mwanangu awe supu. Akayeyuka. Ndio mpaka unaona sasa hivi nafika hapa najikuuliza mnamjuaje yule mtoto? Ah, kudadeki wala.
Basi mimi nikwambie tu kitu kimoja. Wewe ni blaza wetu, tunakupenda sana, hatutaki Mungu akupende zaidi. Kama una mpango wowote mbaya na yule demu, kile kitoto cha 2000, achana nao huo mpango mwanangu.
Hebu usinivuruge akili yangu. Na achana naye vipi wakati mama mtu yupo kwa nia Mdegela kule? Na mpaka naongea nawe Mdegela tayari kashalala na mke wangu kashakula kiboga kila kitu kamaliza.
Sikiliza. Mimi najua wewe hapo mwanangu hujatumia bangi mwanangu. Wewe leo hapo hujatumia bangi. Mimi na misumari miwili pale ndani pale. Na kibiriti. Mimi nitaenda takugea moja mwanangu, uweke akili sawa. Lakini akili za kusema kwamba mke wako kashaliwa kiboga, mwanangu hiyo achana nayo.
Ah, kudadeki wala. Yaani ukisikia kama muni umepatikana, mke wangu kaliwa na sijapata chochote ndo mwaka huu yani. Yaani mwanangu. Ah! Mke wangu kashangatwa. Michongo yenyewe niliyoipanga mwanangu ijaenda kama nilivyotaka. Ah, yani tamaa na mpango mbaya mwanangu. Kula vitu ambavyo sio vya kwetu. Ah, kaka sawa sawa na bure. Tamwangaliaje mke wangu mimi sasa hivi? Ah.
Mwambie mume wako aache kunifuatilia, la sivyo nitakuja kumuua. Na wewe nakupa siku moja tu uondoke katika hii nyumba kama unapenda maisha yako.
Unajua we mtoto nakuchekea sana. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Hauwezi kutoka mpaka niamue mwenyewe. Na wewe kesho ni siku yako ya mwisho. Kama utaendelea kubaki katika hii nyumba nitakuua.
Kama dada.
Maraba, mbona kama hivyo?
Unajua dada, nimekutana na Bopa njiani.
Bopa?
Ndio, tena mzima kabisa akiwa anatembea.
Bopa yule mjua mimi?
Ndio huyu huyu.
Sio kweli.
Alafu dada, ulisema utamfanya kitu kibaya na ulisema utamfanya awe zezeta, mtu asiyejielewa, chizi, chokolaa, mtu wa kulala majalalani. Sasa inawezekanaje nimekutana naye njiani tena mzima kabisa? Inawezekanaje dada?
Unajua unanishangaza, unanifikirisha kwa sababu Bopa kitu nilichomfanya. Yaani hapo wananipa mawazo kwamba kuna mkono wa mtu. Yaani hapa katikati kuna kitu kinatendeka. Nilimpiga kitu mbaya mtoto yule. Ngoja, sishindwi. Sishindwi na sijaishia hapa. Napika pale jikoni usiku wa leo leo kazi inaendelea. Yaani mpaka nihakikishe ninachokitaka kinakuwa. Mimi ndo mimi, mimi ndo Getu. Kwanza ngoja ninaunguza huko. Yaani kesho lazima nishughulike naye. Au usiku huu, kwanza kesho mbali. Usiku huu lazima nishughulike naye. Naunguza jikoni mara moja napika, sawa?
Sawa.
Wewe
Nakuja.
Hebu changamka.
Karibu.
Mwanao ndo karibu. Hivi Kipara, tuna mazoea eh? Nimekuja hapa kutoa taarifa, sija kukusikiza wewe, nataka unisikize mimi. Kipara, mkanye mwanao. Binti yako naona sasa ananiingilia kwenye anga zangu. Naomba umkanye. Jamani, tusije tukalaumiana.
Dagetu, yule ni mtoto wangu mimi. Tangu yuko mdogo nimemlea mwenyewe. Mimi ndo mzazi wake. Kama kuna jambo lolote baya amelifanya ambalo alikupendezi, niambie, nitamwadhibu au nitaongea naye. Sasa ukija ukisema hivi, ukisema hivi, mimi nashindwa kukuelewa. Nini tatizo? Niambie amefanya nini?
Mambo aliyofanya mwanao ni makubwa na hayawezi kuelezeka hapa. Ni mazito. Ninaposema mazito, yani mazito mazito kweli kweli. Hayawezi kusemlika, ila vitendo vitaonekana. Yeye anajua. Unamwona mtoto lakini sio mtoto, yule ni mkubwa.
Dagetu, vitu vikubwa ndo muhimu mimi kuvijua kwa sababu yule ni bado binti mdogo, yupo kwenye process za ukuaji. Sasa hivyo ndo uniambie kwamba mwanangu amefanya hivi ili niweze kukaa kuongea naye au kumwadhibu kama jambo ni libaya zaidi. Kwa hiyo ukiniambia hayo mambo utafanya unisaidie mimi ili niweze kumrekebisha mwanangu, na unaelewa jinsi gani nampenda binti yangu.
Wala sio huko unakofikiria. Mtoto wako sio mtoto. Nimemaliza kwa kifupi. Mimi na yeye tutaonyeshana. Kazi inakuja.
Wewe Dagetu,
Achana na mimi wewe.
mwanangu amefanya tatizo gani binti? Anyway, nitajaribu kumuuliza. Wewe pumbavu wewe. Nilishakwambia mheshimu mama yako. Kila siku narudi hapa nikupikie nikufanye, na nimemleta mamako ili anisaidie majukumu. Nakupenda sana mwanangu, ndio maana najitahidi kukutafutia mama mzuri, mama bora, mama mpole. Alafu wewe unafanya mambo ya kijinga. Kwa nini umheshimu mama yako? Si umheshimu. Ukimheshimu unapungukiwa nini? Sitaki uje kuwa mtoto mbaya. Sitaki uje kuwa mtoto mbaya mwanangu. Umenisikia? Kuna siku nitakuja nikate hiyo pua yako nichome chome nile mshikaki, pumbavu wewe. Naongea na wewe umenielewa? Yaani mimi naongea pia naondoka. Waluna wewe. Vitu vya siku hizi yani kwa viburi.
Bopa,
Nakusikiliza kaka.
ukisoma maandiko Yuko mtu mmoja mashuhuri sana, alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wa kuwaua hata simba wawili. Mtu huyu walikuwa wanamuita Samsoni. Nafikiri unafahamu historia yake.
Yeah.
Kwenye maisha ya Samsoni kipo kitu kimoja kilichokuja kumfanya akaanguka, na kitu hicho ni mwanamke. Mwanamke. Na historia zinaonyesha kwamba mashujaa wengi mwisho wa harakati zao walifeli kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya wanawake. Hivyo basi, nikiwa kama kaka yako, nataka nikushauri jambo moja la msingi sana. Naomba kuanzia leo achana na huyo mwanamke.
Kivipi?
Nisikilize, mimi ni mkubwa kwako. Nafikiri hakuna kitu ambacho hukijui kwenye maisha yangu. Unajua kwamba nimeshawahi kupitia vipindi kama hivyo ambavyo wewe unapitia leo, na unajua matokeo yake yalikuwa ni nini. Ndio maana nikiwa kama kaka yako nataka uachane na hayo mambo. Muache huyo mwanamke, atakuletea matatizo.
Siasa zako hizo bana blaza. Umeanza drama, si ndio hivyo?
Nisikilize, kuna maisha baada ya mapenzi, kuna maisha baada ya leo. Vitu vingine usipende kung'ang'ana navyo sana, acha maisha yaendelee. Achana na huyo mwanamke. Ikiwezekana mtafute rafiki yako, kaa naye chini, zungumza naye, muombe msamaha pale ambapo umemkosea, ili maisha mengine yaendelee.
Kaka, wewe si mtu mzima na una akili zako timamu. Hivi kwa mtazamo wako, kati yangu mimi na Popo, anayepaswa kumwomba mwenzake msamaha ni nani hapa? Yaani mtu kanifanyia makosa mimi, alafu mimi huyu huyu nikamwombe tena msamaha yeye. Ina mechi hiyo kweli?
Ndio maana nimekwambia ninajua maumivu ya mapenzi. Unajua wakati namng'ang'ania Lakshmi nini kilienda kutokea mbele, unajua hicho kitu nakiona kwako. Ndio maana sitaki kukuona unapita kwenye njia ambazo mimi nilipita.
Kaka, yaani swala la kumwomba Popo msamaha linawezekana, lakini swala la kumwachia Popo mwanamke, hiyo inakuwa ngumu hiyo.
Sawa, vizuri. Kikubwa mtafute Popo, zungumza naye, muyamalize. Fanyia kazi hisia zako, achana na wewe mwanamke. No, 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 listen. Mimi nakuomba kama kaka yako, mtafute, muombe msamaha, zungumza naye, yaishe.
Najua mwanangu unachokipitia, lakini naomba uvumilie. Najua una hasira sana, lakini naomba usifanye kitu chochote kile kibaya, maana sisi hatupo hivyo.
Mama, kama hutaweza kufanya hivyo, basi nitamuua. Siwezi kumwona babangu anateseka, angali mimi nitaweza kumsaidia.
Sawa mwanangu, ila nakuomba hilo jambo niachie mimi. Yule mwanamke ataondoka mwenyewe. Sawa mwanangu?
Misitu huu damu yangu unatembea Baba gizani, mizizi yangu inakulinda na wanawake sio wako. Sumu yangu ni ngao yako, pigo langu kwa ajili yako.
Ina maana wewe bado uko hapa?
Hivi wewe mtoto una nini wewe?
Wewe jana nilikwambiaje?
Kwa hiyo ulivyoona nimekuachia ukanishika mikono, ukaona unaniweza, si ndio? Alafu unajua usinivuruge wewe.
Asa, ngojea leo nikuoneshe kuwa mimi sio binadamu wa kawaida, maana wewe husikii, huambiliki, ni kipofu.
Shaka mimi sirudi tena kule.
Kuna nini? Hebu tulie kwanza, hebu tulie, naomba uniambie taratibu basi. Haya, relax. Kimetokea nini huko?
We, yule mtoto sio binadamu. Ni nyoka. Tena sio kijinyoka, bonge la mjoka.
Kumbe Neema mtu kimekukuta kitu.
Una maana gani?
Kwangu mimi naomba unisamehe. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui hilo swala. Ila mama mtu nimehadisiwa na nimejionea kwa macho yangu. Naomba unisamehe kwa sababu mimi nimekupeleka sehemu ya hatari mpenzi wangu.
We, mimi sirudi kule na zile nguo naziacha huko huko.
Sijui naanzaje kuja kukuchukua wewe kurudisha nyumbani. Yule mtoto mama mtu hafai. Tena mama mtu hiyo swala hamna haja wewe kusema sisi sirudi wala kufanyaje, wewe hamna kurudi kule. Lakini ule mpuzi ule mimi nitamuonesha kitu. Kwa njia yoyote ile mke wangu, mimi nitamuonesha kitu.
Wewe nengeneka likukute jambo.
Kwa hiyo umelizie mama mtu kangata kiboga fresh na umelizie, si ndio?
Bwana, hebu sahau, achana nayo. Unataka nikupoteze na wewe?
Hata kwa njia nyingine nitajua namfanya nini. Nini? Hebu njoo usogoe. Yaani mpuzi kanilia mke wangu? Tena una bahati, yaani una bahati mke wangu umekuja mwenyewe.
Mwanangu, mama yako tangu jana hajarudi nyumbani. Alafu simu zangu hapokei na sijui yuko wapi. Hebu niambie, umemfanya nini mama yako?
Baba, sijamfanya kitu chochote kile. Lakini naomba ujue kwamba simpendi mke wako. Simtaki mke wako.
Luna, juzi tu nimetoka kukuadhibu kwa ajili haya mambo tu. Mwanangu, kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini babako anapokuambia kitu, fata hichi, fata hichi, hutaki kunielewa?
Natembea Baba
Luna, sitaki kila siku nije kukupiga hapa. Waseme kwamba Mdegela anampiga sana mtoto wake.
na wana wako
Alafu mwanangu, unaelewa jinsi gani mimi nakupenda. Wewe ni kama yai langu moja nililopewa na Mungu.
yako.
Sijai kupata mtoto mwingine zaidi yako. Kwa nini hutaki mimi babako nipate furaha?
Unajua uliponitoa. Baba, unajua kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Na ukileta mwanamke humu ndani, nitajua huyu kaja na nia nzuri au kaja na nia mbaya. Na kama umesahau, kamuulize mganga Mwanjonde mimi ni mtu aina gani.
Habari yako? Nakusalimia. Hebu niambie, nimekukosea nini? Umeondoka nyumbani, haujaniaga. Nakuja hapa na kusalimia uniitikii. Unajua yule ni mtoto, kama amekukosea jua yule ni mtoto. Kwa mtoto ni mtu tu wa kusamehewa. Eh?
Una matatizo gani? Afadhali shemeji umekuja. Unajua mdogo wako simuelewi. Ameondoka nyumbani leo ni siku ya tatu. Nikimpigia simu apokei, nikituma SMS ajibu. Sasa najiuliza nimekosea wapi au nimekosa nini? Hasemi. Labda wewe ulizungumza naye alikwambia tatizo ni nini labda. Eh?
Ulikuwa unataka kumtoa mke wangu kafara, si ndio?
Mke wako? Usichanganyikiwe, huyu ni mdogo wako. Sawa. Usichanganyikiwe bwana shemeji bwana.
Kwa taarifa yako, huyu Chami ambaye unamuona hapa ni mke wangu mimi. Na nilikuwa nimefanya upuuzi wote ambao mimi nimeufanya ili tu niweze kupata baadhi ya vitu kutoka kwako. Ila mtoto wako anajifanya sijui nyoka, sijui nani, anataka kumeza mke wangu mimi ili anipotezee malengo yangu, si ndio? Yaani mmeungana wewe na mtoto wako mfanye uchawi kuteka familia yetu sisi ili muweze kututeketeza, si ndio?
Shakazuru, unanichanganya. Mimi najua huyu ni dada yako. Sawa. Na mimi ndo mpenzi wake, mumewe mtarajiwa. Sasa unaposema kwamba huyu eti ni mke wako, mimi unanichanganya. Mara mimi sijui mwanangu mchawi, sijui mimi ni mchawi. Mimi mchawi tangu lini mimi? Mimi na uchawi wapi na wapi?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama hicho kipara chako hakiwezi kuelewa ninachokuambia, hautaelewa hata hela wewe. Ila ninachokuambia kwamba Chami ni mke wangu mimi. Umeona nimevaa eleni hapa? Nimevaa nini? Ila kuna upuzi ambao nilikuwa nafanya ili niweze kupata baadhi ya vitu kutoka kwako. Ila kwa sababu nyinyi ni wachawi, kumbe mlikuwa mnatutega sisi tuingie katika online yenu ili mumeze mpenzi wangu mimi, mmeshindwa. Tena wewe mwanao ndo sitaki hata kumsikia, sitaki hata kumuona kwa nyumba yangu hapa. Hakuna chako nilichokula. Ingawa wewe mwenzangu umefaidika, umemla mke wangu, fine lillahi, yani yaishe. Ila nisimuone mwanao, nisione mguu wako hapa. Mimi bado nampenda mke wangu. Upuzi niliofanya sitokuja kuurudia, ila ipo siku hata kumtoa kafara mke wangu. Tena ukome hapa, naomba utoke kabisa hapa. Brother, unisikie? Nimesema naomba upotee hapa nyumbani kwangu mimi, sio kwako wewe. Naomba utoke. Unataka kummeza mke wangu kutoka jifanya chatu. Puzi kweli ni. Na ukome kufika kwenye ile, yaani huu mlango ukome, ukome usifike tena hapa. Na kutoka ukipita hapa. Wewe unaona ndani kwa.